Mungu anataka toba. Mungu anataka toba. Kitabu cha Ibrania 10:31. Ni jambo la kutisha, ni jambo la kutisha kuanguka mikononi mwa Mungu aliye hai. Mungu anakuambia usiku wa leo, ni jambo la kutisha kuanguka mikononi mwa Mungu aliye hai. Kwa nini? Mungu yuko na ziwa la moto, mahali walevi, wazinzi, washerati, wauaji, watu ambao hawatii mamlaka, watu ambao hawatii wazazi wao, Mungu ataweka kwa hiyo ziwa. Ni jambo la kutisha, ni jambo la kutisha kuanguka mikononi mwa Mungu mwenye hasira kale. Mungu anakuambia tobo, geuka kwa njia mbaya, mwamini Yesu Kristo, ukimbie adhabu hiyo, ukimbie adhabu hiyo kwa kutubu. Mungu anataka toba. Ni jambo la kutisha, ni jambo la kutisha kuanguka mikononi mwa Mungu. Mungu ambaye ni mtakatifu, ambaye hakubaliani na walevi. Ukianguka mikononi mwa Mungu kama mlevi, atakuchoma milele. Ni jambo la kutisha ukianguka mikononi mwa Mungu kama msherati. Mungu anasema usizini. Ni jambo la kutisha. Ufunuo 21:8, Ufunuo 21:8. Mungu yuko na ziwa la moto. Mungu yuko na ziwa la moto, mahali milele milele atatesa watu ambao hawajatubu na kumwamini Yesu Kristo. Ni jambo la kutisha, ni jambo la kutisha kuanguka mikononi mwa Mungu aliye mtakatifu. Waibrania 10, Waibrania 10:29. Je, ni adabu? Je, ni adabu kiasi gani anayostahili kupewa aliyemkanyaga mwana wa Mungu chini ya nyayo zake, yeye aliyeifanya damu ya agano iliyomtakasa kuwa kitu najisi, kumtendea maovu Roho wa neema. Maandiko anasema ni jambo la kutisha wewe uliyemkanyaga mwana wa Mungu kwa kutokutubu na kumwamini Yesu, umemkanyaga Yesu Kristo kichwa chake. Unapoendelea kulala na mwanamume ambaye hujaoana naye, unakanyaga kichwa cha Yesu Kristo. Unapolala na malaya, unapolala na mwanamke hujaoana naye, unakanyaga kichwa cha Yesu Kristo na unamtendea jeuri Roho ya neema, na unaidharau damu, unaidharau damu. Unapoendelea kuishi maisha maovu, unadharau damu ya Yesu Kristo. Na Mungu anasema 31, Waebrania 10:31, ni jambo la kutisha kuanguka mikononi mwa Mungu aliye hai. Wapendwa, njia ni moja, Yesu ndiyo njia. Njia ni moja, Yesu ndiyo njia. Dhambi lazima ioshwe, na yule ambaye uko na damu, mwenye damu ya kuosha hiyo dhambi ni mmoja ambaye ni Yesu Kristo.
Yohana 14 mstari wa 6, Yesu anaweka wazi, yeye ndiyo njia, yeye ndio uzima na yeye ndiyo kweli, na hakuna mtu anaingia paradiso, hakuna mtu anaenda kwa Baba isipokuwa kwa njia hiyo, njia ya Yesu Kristo. Na lazima utubu dhambi, lazima ukiri maovu yako. Mahubiri ya kwanza Yesu kuhubiri, samoni ya kwanza Yesu kuhubiri iko kwa Mathayo 4:17, Mathayo 4:17. Tangu wakati huo Yesu alianza kuhubiri akisema tubuni, akisema tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Yesu anakuambia tubu. Usiku wa leo mimi naweza ondoka na nina amani kwa hilo. Usiku wa leo unaweza ondoka. Je, uko na amani kwa hilo? Yesu anakuambia tubu, patana na muumba wako sahihi kwa kutubu. Siku moja utakufa, mimi pia. Unafikiriaje? Utaanguka mikononi mwa Mungu kama mtakatifu aliyeoshwa, aliyetubu na kuamini Yesu na akaishi maisha masafi, ama mwenye dhambi ambaye hakutubu, hakumwamini Yesu, ama pia mtakatifu ambaye anaishi maisha maovu? Mungu atakuchoma milele. Mungu anakuamuru ugeuke kwa njia mbaya, wachane nazo. Hatujui ni wangapi leo wataondoka, hatujui ni wangapi mwaka huu wataondoka, lakini tuna uhakika watu wataondoka. Lakini waanguka mikononi mwa Mungu kiwaje? Kuna tajiri mmoja kwa Luka 16 alianguka mikononi mwa Mungu. Alikuwa hajatubu, alikuwa hajatubu dhambi zake, alikuwa hajamwamini Mungu. Aliyekuwa jehanamu, alichomeka, alihitaji tone la maji jehanamu, hakupewa. Mungu anakuita ugeuke kwa njia mbaya, ugeuke kwa njia mbaya, kwa toba na imani kwa Yesu Kristo. Haina shortcut, haina mjadala. Geuka kwa njia mbaya, geuka kwa njia mbaya, tubu dhambi zako, mwamini Yesu Kristo, ishi maisha masafi. Yesu alimwaga damu msalabani. Yesu alipohubiri toba, alienda msalabani akamwaga damu yake ili kwa wote watakaotubu na kumwamini watapata ondoleo la dhambi, watabatizwa kwa Roho Mtakatifu. Na adhirisha imani hiyo kwa ubatizo wa maji. Usingoje, usingoje, usingoje kuitwa marehemu. Marehemu ana usemi. Tubu sasa, amini sasa,